Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kugusa button nyekundu hapo yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, moja kati ya issue ambazo watu wengi wanazikumbushia sana ni juu ya mwaka jana Kajala alisema kwamba reality show yake itaanza kuruka kwenye TV, lakini mpaka sasa hivi muda unazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, hakujaonekana chochote kuhusiana na show hiyo. Je, tatizo ni nini? Maana idea hii ni nzuri sana na inasemekana kwamba Kwisa Kamanda Mzee Mkavu ndiye ambaye alitoa idea hiyo. Na kutokana na familia ya Kajala kufuatiliwa na watu wengi, kama show hii ingeruka basi Kajala angetajirika sana, maana angepata mashavu sana kutoka kwenye kampuni kubwa. Umeona kampuni tofauti tofauti nafikiri zingewekeza kwenye show hii kubwa. Na mashabiki wengi wamekuwa wakisema kwamba mbona Lady Jaydee aliweza. Umeona, na kama unakumbuka vizuri Lady Jaydee alikuja na reality show yake ambayo inaitwa Diary ya Lady Jaydee. Umeona, Kajala anafeli wapi? Pia familia ya Kardashian mbona iliweza kufanya Keep Up with Kardashian, na ndiyo show ambayo kwa kiasi kikubwa imempa utajiri na umaarufu mkubwa Kim Kardashian, umeona, Khloe Kardashian, Kylie Jenner na wengine kibao. So mashabiki wanadai kwamba Kajala inabidi akae kibiashara, asikubali umaarufu usio na faida. Wazo ni zuri sana na atafute kampuni ya video production, andae episode kadhaa za demo, then apeleke kwenye TV station, na hawezi kukosa airtime au kila kitu andae yeye, then anunue airtime, then kipindi kiruke. Njia ni nyingi mno, ni yeye tu kutuliza akili, umeona, na akashauriana vizuri na management yake. So mashabiki wamekuwa wakifikiria vitu tofauti tofauti kuhusiana na idea ambayo Kajala Masanja alikuja nayo. So wewe ambaye unanisikiliza na kutazama sasa hivi, maoni yako ni yapi juu ya hii kitu? Unaweza kushare na mimi hapo kwenye comment. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.